Kuhusu kauli ya Ndugai, mimi kinachonikera zaidi ni kuona bunge kama muhimili viongozi wake wanakuwa wanafiki. Yaani maneno ya Ndugai aliyoyazungumza leo ningeona wa maana sana kama angeyazungumza kipindi cha Magufuli. Nataka nipite kwa takwimu kidogo tu na nadhani mnazielewa, mimi nakumbushia tu. Mkapa mpaka ameondoka, deni la taifa ilikuwa trilioni 20. Akaingia Kikwete mpaka anaondoka kwa miaka 10, deni lake la taifa ilikuwa trilioni 23. Kwa hiyo ukijumlisha na ili la Mkapa inakuwa trilioni 43 kama deni la taifa. Amekuja Magufuli mwaka 2015 kwa miaka 5 na miezi 3 Magufuli amekopa mpaka deni la taifa amekopa deni la taifa kwa shilingi trilioni 29 kwa miaka 5 na miezi 3 aliyokaa madarakani. Alikopa shilingi trilioni 29 mpaka anaondoka, mpaka Mwenyezi Mungu anamchukua. Kwa uki
Ndio inaitwa trillion, sio trillion.
naam
Ni trillion, sio trillion.
au whatever, asante nashukuru. Trilioni 29 kwa mpaka anaondoka.
Sameheni jamani.
Bana, sisi Waha Viswahili vyetu mnavijua, mtuvumilie. Mpaka anaondoka ndio ile deni shilingi trilioni 72, kwa sababu mwezi Machi ilikuwa trilioni 72, kwa hiyo ni trilioni 72. Kwa hiyo unaweza ukaona ni Magufuli ndio rais ambaye alikuwa anakopa sana, na Magufuli alikuwa ukopaji wake ulikuwa unaathiri sana nchi, kwa sababu tunapozungumzia mikopo tusi tunasema tu mikopo, kuna mikopo na mikopo. Magufuli alikuwa anakopa mikopo ambayo inapeleka nchi kwenye madeni makubwa sana. Magufuli aina ya mikopo yake alikuwa anatoa kwenye commercial banks, alikuwa anatoa kwenye benki za kibiashara. Magufuli hakuwa anatoa kwenye sijui IMF, sijui World Bank, ni kidogo sana, lakini mikopo yake mingi sana amekopa kutoka kwenye mabenki ya kibiashara. Standard Chartered amekopa fedha karibuni USD bilioni 1.5 kupeleka kwenye SGR. Amekopa Credit Suisse amekopa fedha. Ni mabenki ya kibiashara ambao muda wake wa kulipa ni muda mdogo sana, miaka 5, miaka 6, na mpaka asilimia 8, asilimia 9 riba, tena kwa muda mfupi sana. Na ndio maana mpaka deni sasa hivi sijui la SGR tunaanza kulilipa kabla hata mradi wenyewe haujaisha. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumzia deni tuangalie ni deni la namna gani. Kama hii kauli anayotoa Ndugai leo angepaswa kumwambia Rais Magufuli, kwa sababu aina yake ya mikopo ndio ilikuwa ya namna hiyo. Anakopa kwenye mabenki za yani, commercial banks, alafu ni mkopo ambao wa muda mfupi, alafu ni mkopo wenye riba kubwa sana. Kwa hiyo ni tofauti na mikopo ambayo Samia kaja kuanza kukopa. Tunazungumzia hii trilioni 1.3. Hii trilioni 1.3 ya Samia kwanza ni kwa sababu ya corona, lakini pia ni mkopo ambao riba yake sijui ni asilimia 0 riba ya mkopo ambao Rais Samia ameichukua mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sikuona hoja ya Ndugai kuanza kuprovoke kipindi hiki cha Samia na kuacha kuprovoke kipindi cha Magufuli. Kwa hiyo mimi katika swala la deni, kwanza Magufuli ndio alikopa sana. Hakuzungumza huyu Ndugai. Magufuli alikopa madeni fedha kwenye yenye riba kubwa, Ndugai hakuzungumza. Magufuli alikopa fedha zenye muda mfupi wa kulipa, Ndugai hakuzungumza. Samia amekopa shilingi trilioni hiyo ya IMF trilioni 1.3 na kwa riba ndogo sana asilimia 0 na kwa muda mrefu karibuni miaka 15. Yaani ni mkopo ambao unaulipa ndani ya miaka 15.
Ni mkopo ambao unaweza ukaulipa. Magufuli alikuwa anakopa within 5 years na ni mkopo mkubwa, ni riba kubwa. Lakini huyu Ndugai hakuona hivyo. Na ni jambo ambalo wabunge walikuwa wanapigia kelele sana. Hakuwahi kuzungumza hata siku moja. Leo ndo anatoka anazungumza. Sisi wengine tutajua Ndugai na agenda yake au ana mambo yake au ni chuki zake tu, kwa sababu halishindweje kusema kipindi cha Magufuli. Lakini jambo lingine katika hii mikopo tunayokopa, kuna watu nimewasikiliza hapo wanasema mikopo lazima tuikope ile ambayo inakwenda kuzalisha. Ni kweli, na mimi sibishani na nyie, lakini mikopo ambayo kaichukua Rais Samia, yes, mnasema kwamba lazima tukope tuipeleke kwenye uzalishaji. Lazima sijui watu wa ndani ndio watuchangie. Huwezi ukategemea kukamua wananchi kutoa fedha na makodi ili kuendesha uchumi wako wa ndani kama hawa wananchi hawana uchumi. Unapaswa uwatengenezee shughuli za uchumi hawa wananchi, ili sasa itafikia wakati utasema nimeshawatengenezea shughuli za uchumi wa wananchi, sasa nina jukumu la kuanza kuwatoza hawa wananchi. Lakini unapokuja sasa ndani unataka wananchi ndio wachangie fedha za ujenzi wa miradi mbalimbali ya kiuchumi, hawa wananchi hawa ambao bado haujawatengenezea mazingira ya kiuchumi, utakuwa unawanyonya na utakuwa unaonea. Kwa hiyo kinachofanywa na Samia, mimi sitaki kumtetea, lakini nazungumza ule uhalisia. Fedha amekopa, amezipeleka, mnasema kwamba amezipeleka kwenye kujenga nini madarasa sijui nini. Wengine mnahoji mbona fedha za tozo hatuzioni. Nyie mkipaswa kuuliza fedha za Uviko zinajenga madarasa 15,000. Fedha za tozo zinajenga madarasa 560. Kwa hiyo tusingeweza sisi kutegemea fedha za tozo kujenga madarasa, isingetosha. Na kusema tunatumia hii fedha kwamba tungewekeza katika mradi, katika fedha za maendeleo sijui whatever, sioni kama, kwa sababu tulitoka huko. Yaani mwanzo mikopo mingi ambayo ilikuwa inakopwa kopwa ya muda mfupi na kwa riba kubwa ilikuwa inapelekwa katika shughuli za kiuchumi, yani shughuli za miundombinu, ambayo shughuli za miundombinu hii mpaka shughuli hii ya miundombinu inakuja kuisha, hauwezi kutegemea eti mradi fulani wa miundombinu uishe then ndio uzalishe fedha kulipa deni, kwa sababu madeni yote ambayo Magufuli alikuwa anakopa ni madeni ya muda mfupi. Huwezi kutegemea yale madeni ile miradi ndiyo ije ilipe deni, kwa sababu miradi mingi ile pale inachukua muda mrefu, lakini madeni yake au mikopo tuliyokopa ilikuwa ni ya muda mfupi. Mfano SGR. SGR tumeshaanza kulipa hiyo deni, lakini SGR haijaisha na wala hatujaanza kuvuna kutoa SGR. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu miradi au kuhusu madeni, tuwe tunafanya uchambuzi kidogo, tuwe tunafanya analysis.
Una dakika moja, Abdul Nondo.
Naam, namalizia. Kwa hiyo mimi sitaki kusema kwamba namtetea Rais Samia, lakini nazungumza uhalisia wa namna gani tuna viongozi mapekupeku, viongozi ambao ni wanafiki. Yaani Ndugai itakuwa mrija wake mmoja umezibwa au itakuwa maslahi yake amekanyagwa, ndio maana anatoka kuprovoke na anatoka kuzungumza. Ni kweli ni kiongozi wa muhimili, lakini tungemuona wa maana kama angezungumza haya kipindi cha Magufuli. Mbona hakuzungumza? Na ndio ulikuwa ni alikopa sana Magufuli karibuni trilioni hiyo 29 kwa muda wa miaka 5. Alichukua mikopo hiyo kutoka kwa taasisi za kifedha kama mabenki ambayo alikuwa na riba kubwa. Mikopo hiyo sijui ilikuwa na riba kubwa na kwa muda mfupi. Mbona hakusema? Yaani kitu gani ambacho kimemsukuma yeye azungumze leo? Ndio anatafuta social space tumuone Ndugai kweli anaisimamia serikali. Ni unafiki tu, nothing, mimi sikioni.
Kwa hiyo mapendekezo mengine wanasheria tuendelee kuyachukua ili kufanya maboresho zaidi, lakini I don't see the fact of Ndugai, mimi sioni kabisa.
Okay.
Asante.
ABDUL Nondo, kuna mtu ameuliza swali, nitamani nijue msimamo wako kuhusu kauli ya Mama Samia kwamba kuna watu wanamhujumu. Kwa dakika moja, kama utaweza kuzungumza ndani ya dakika moja please. Then tuta
Mimi haraka haraka namaliza tu. Mimi ukiniuliza kwamba kuna watu wanamhujumu Rais Samia, mi binafsi I can say yes. Kwa sababu gani? Kiongozi anapaswa kuwa consistent. Yaani kama Ndugai alipaswa kuwa consistent kwamba tumuone ni rais, ni mbunge ambaye ni spika ambaye analiongoza bunge lake kuisimamia serikali kikamilifu tangu alichaguliwa kuwa spika. Lakini kwa nini alifumbia macho maovu yaliyokuwepo mengi kipindi cha Magufuli, akafumbia macho mikopo mingi kipindi cha Magufuli yenye mariba makubwa kipindi cha Magufuli, ambaye alikopa sana kipindi cha Magufuli, lakini yeye akakaa kimya. Samia kufanya hivi tu katoka kuanza kumshambulia. Kwa mimi binafsi nikizungumza juu hapo, kwa maoni yangu mimi nasema ni kweli katika kale ka kikundi ka Polepole, probably mimi naweza nikatumia ile neno na huyu Ndugai anaweza akawa ni miongoni.